Katika kipindi cha miaka 5, serikali imefanikiwa kuimarisha sekta ya viwanda na biashara. Na katika kipindi hicho hicho jumla ya viwanda vipya 8447 vimejengwa na kuchangia kuzalisha ajira mpya 482,601. Kadhalika, mchango wa sekta ya viwanda katika pato la taifa kwa mwaka 2019 ulikuwa kwa asilimia 8.5 ikilinganishwa na asilimia 8.05 ya mwaka 2018, sawa na ongezeko la asilimia 0.45. Mchango huo ni matokeo ya kuongezeka kwa shughuli za uzalishaji wa biashara katika viwanda nchini ambao umeendelea kuimarika na kukua vizuri zaidi. Kwa mfano, mwaka 2019 bidhaa za viwanda zilikuwa na thamani ya shilingi trilioni 10.2 ikilinganishwa na shilingi trilioni 9.6 ya mwaka 2018. Ukuaji huu ni sawa na asilimia 5.8. Kadhalika, sekta ya viwanda vidogo na biashara ndogo nayo inaendelea kutoa mchango mkubwa sana katika pato la taifa kwa wastani wa asilimia 35 kwa mwaka. Kwa mwaka 2019-20, jumla ya miradi 304 inayohusiana na ujenzi wa viwanda imeweza kusajiliwa, ambayo inatarajiwa kuongeza jumla ya ajira 11,793. Aidha, SIDO imeratibu na kuhudumia viwanda vidogo vipya 1400 vinavyotoa ajira 4200. Sekta hii muhimu imeajiri Watanzania zaidi ya milioni 9, ikiwa ni ya pili kwa sekta ya kiuchumi katika kutoa ajira baada ya sekta ya kilimo. Maendeleo ya uwekezaji katika sekta ya viwanda nchini yameongezeka sana na yameongeza uzalishaji wa bidhaa mbalimbali ikiwemo bidhaa za chuma, saruji, vigae, nguo na mavazi, ngozi na bidhaa za ngozi, kusindika nyama, chakula, mboga mboga na matunda, maziwa, mafuta ya kula, sukari, vifungashio, mbolea, dawa za binadamu, sabuni na sigara, pamoja na ubanguaji wa korosho ambao unafanywa na wajasiriamali wadogo. Taswira hii ya maendeleo ya sekta viwanda inafanana na taswira ya maendeleo ya viwanda katika nchi karibu zote duniani. Kwa mfano, Japani, viwanda vidogo sana, viwanda vya kati vinachukua takriban asilimia 99 ya sekta ya viwanda. Kenya hapa jirani asilimia 98, Malaysia asilimia 97.3, Indonesia asilimia 99.9, Canada asilimia 98 na wenzetu Ujerumani ni asilimia 99. Hatua hii ni mafanikio makubwa yaliyofikiwa na serikali kupitia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 katika kuinua kipato cha wananchi wanyonge na pia kupunguza tatizo la ukosefu wa ajira. Hivyo basi, serikali itaendelea kuweka mazingira rafiki na wezeshi ili kuviwezesha viwanda vidogo sana, vidogo na vya kati katika kukua na kufanya kazi kwa tija zaidi. Ili tuweze kuwa na mafanikio makubwa, taasisi za kifedha nchini ambazo nimezitaja hapa na ambazo zile sikuzitaja, lakini pia ambao mmeshiriki hapa na ambao mjashiriki, tunatarajia kwamba mtaendelea kutoa huduma za mikopo rafiki ili kuwezesha ukuaji wa viwanda kwa kutoa mitaji ya wote wanaohitaji mikopo kwa ajili ya ujenzi wa viwanda vidogo vya kati, ikiwemo na inayoratibiwa na SIDO katika kila mikoa.